Ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Kwa nini nimeanza hivyo? Tunakumbuka siku ya jana kunayo habari ambayo kiukweli ilishika vyombo vingi vya habari, sio tu Tanzania lakini ni Afrika pamoja na dunia nzima kwa ujumla. Kitendo ambacho walikifanya hawa jamaa wanne ambao waliripotiwa kuweza kumuingilia kenge na kuweza kukamatwa kuwa chini ya uangalizi wa polisi ilishika vichwa vingi sana vya habari. Nadhani hata kama hukuweza kupata kuiona picha ya vijana hawa hapo, hiyo ndio sababu ambayo imetufanya sisi Msasa Online tuweze kutafuta picha za wahusika ama washtakiwa wa sakata hilo zima, na tuweze kukuletea uweze kuwafahamu na kuwaona watu hao ambao walishtakiwa kuweza kumbaka kenge. Stori yenyewe ikoje? Kwanza kabisa kichwa cha habari kilikuwa kinasomeka hivi: wawindaji wambaka kenge na kujirekodi kwenye simu, ambapo washtakiwa hao waliweza kutiwa nguvuni chini ya ulinzi wa polisi. Unaambiwa kwamba wawindaji wanne wametiwa nguvuni na mamlaka ya uhifadhi wa msitu nchini India, Maharashtra, kwa tuhuma za kumbaka kenge kwa zamu. Katika taarifa iliyotangazwa na mamlaka hiyo, imeeleza kuwa tukio hilo limebainika baada ya kufanya uchunguzi kwenye simu za wawindaji hao haramu ambao wapo wanne. Baada ya uchunguzi, waliona picha na video wakifanya kitendo hicho ambacho kimepelekea watu hao kuweza kulalamikiwa na watu wengi, haswa kwenye mitandao ya kijamii ambao wameweza kupata kuona taarifa hizo na kiukweli walibaki na mshangao. Awali kabisa wawindaji hao walianza kutiliwa shaka na mamlaka hiyo, ndipo wakaanza kufuatiliwa kupitia kamera maalumu, yani CCTV, ambazo zipo ndani ya hifadhi hiyo. Adhabu ya kitendo hicho ni kifungo cha juu ya miaka 7 jela, huku ikitajwa kuwa kenge aliyebakwa ni aina ya kenge wakubwa wanaojulikana kama Bengal Monitor Lizards, ambao ni mmoja ya viumbe vinavyolindwa sababu ya kuwa hatarini kutoweka katika uso wa dunia. Hiyo ndio habari ambayo tulichapisha kupitia Msasa Online, ambayo ipo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia hata Instagram tuliweza kuchapisha. Lakini pia yapo maoni ya watu wengi sana ambao waliweza kutoa yao ya maoni baada ya habari hiyo kuweza kuvuma kote mtandaoni. Tukianza na mashabiki ambao wao waliweza kucomment kwenye upande wetu wa Facebook pamoja na Instagram, wapo ambao walianza kuandika vitu ambavyo wao wanavyo kwenye akili yao baada ya kusoma habari hapa. Tukianza na huyo wa kwanza, yeye alisema dunia simama ni shuke, ya walimwengu yamezidi kiwango. Hiyo ni shabiki mmoja hapo ambaye nao watu wengi waliweza kureply kitu ambacho alikiandika. Mwingine naye alikuja na akaandika, aliyeripoti huu ujumbe ni mwanafamilia wa mhanga au ni jirani? Maana hata sielewi chanzo ni nini kilichomshawishi mbakaji. Mnamuuliza yeye anasemaje? Alikuwa anataka mtoto, yani makubwa. Ukiangalia vizuri na ukisoma vizuri tena kwa kurejea kile kitu ambacho tulikiandika, ni kwamba wahusika wa hifadhi hiyo walianza kuwatilia mashaka, na katika harakati za kukagua vifaa vyao vya kimawasiliano ndipo wakaweza kunasa video na picha za vijana hao wakiwa wanafanya kitendo hicho hapo. Kwa hiyo ilianza ni kama mashaka kwa kuanza kuwashtukia wawindaji hao, na kisha baada ya kupekua simu zao ndipo wakagundua kitendo ambacho walikifanya. Hilo ni swala ambalo nimekujibu kupitia taarifa ambayo tumeiandika hapo. Hivyo shabiki mwingine ambaye amesema nimeamini ukistaajabu ya Musa ama kweli ya Firauni utayaona. Ndio dunia na vijimambo kenge. Hayo ni maoni tu ya watu wengine ambao wameweza kucomment kwenye posti hii hapo. Mwingine akaja akacomment kwamba afu mnataka magonjwa ya ajabu yaishe duniani, mtavaa barakoa mpaka mwisho wa dunia. Okay. Mwingine pia amekuja akasema kwamba wanaume hao vipi, mbona aibu ya dunia hii. Mwingine akaja na kuandika kwamba ama kweli hii dunia tumetawaliwa na mashetani kila tunapotembea. Kwa hiyo kama unavyoona hapo na ulivyosikia ya kwamba mashabiki wengi wameshtushwa na kile ambacho vijana hao wameweza kukitenda. Lakini pia sababu ya kutafuta picha hii haswa ni mara baada ya mashabiki wengi kuweza kuomba kuwaona hao vijana ambao walihusika kwenye tukio hilo.
Hapo. Kwa kuwa tunafahamu vyombo vingi vya habari viliripoti kuhusiana na habari hiyo, lakini wengi waliishia kuweka picha tu ya Kenge, lakini mashabiki wengi waliomba kuweza kuwaona wahusika hasa waliofanya kitendo hicho. Ndipo Msasa ikaingia huko uvunguni na kuweza kupekenyua mafaili mpaka kuwakuta wahusika wa tukio hilo hapo na kuweza kukuletea picha kama hapo ambavyo unawaona. Cha msingi na cha zaidi, kama tu hauja subscribe channel yetu, ni vyema ukasubscribe kwa ku turn on notification button, pia utapata taarifa ya kwamba Msasa tumekuwekea jambo, hivyo ni vyema ukaja kulitazama. Lakini pia usisahau ya kwamba tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatumia jina la Msasa Online. Ukituacha nasi tutakuacha, usipotuacha basi tutakung'ang'ania kama vile damu inavyoshikilia mishipa ya damu. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.